Lalamiko tunalo kubwa sana watu wa Nungwi. Mateso tumepata makubwa sana. Je, tukalalamika kweli tuchukuliwe hatua na kutiwa ndani vinayumkinika?
Lakini wanaokuja kuchukua pesa za maji hawaja mbunge wala mwakilishi, huja watu wazawa. Kwa hiyo kama tuna jambo menishalisema, tunawalalamikia viongozi wazawa. Sasa kama tume huyu zawa mkubwa kwao, basi watuambie.
Kubwa hawakijui. Yule anaitwa katibu wa sheha. Sisi tuna mbunge, tuna mwakilishi, tuna diwani. Haya mambo hawayajui. Kwa sababu gani? Hawataki kuwashughulikia. Na lau kuwa wao wanaathirika hawa, wangalikuwa wao mbunge, mwakilishi, diwani wanaathirika, sie ndo wananchi wa Nungwi, kwa nini hawajatuita wakati tukaulizana? Inavyotakiwa kwanza mbunge na mwakilishi na diwani waje uwanjani, watuite, watuulize wananchi, kwa nini tunakwenda na ziki hii? Sisi visima tunavyo, hatuhitaji tena kuchimbiwa visima, tusijetumbukiwa ni maji bure. Visima tunavyo, kuna visima kama miaka 15 havijawahi kuingizwa mota hata siku moja, na ushahidi. Sasa je, uongozi upo mpya wa mbunge, wa mwakilishi, wa diwani, watu hao wote viongozi na wote wana uwezo kuungana na wale masheha wale.
Nachozungumza kuhusu habari hapa Nungwi, swala la maji, hatuna tatizo la maji, isipokuwa tuna tatizo la viongozi, viongozi wabovu. Maji hakuna ya kuwashughulikia, wabovu. Alafu isitoshe, nachokiuliza mimi kitu kimoja, wewe unashindwa kumuita mtoto wako. Je, huyu mtoto unashindwa kuonana naye kweli ndo atafuata maadili? Kwa hiyo hilo moja radhi linalotufika hapa Nungwi, na mtapata tabu sana kama hawa viongozi hatushirikiana pamoja na wananchi.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.